Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, screen protector Djigui Diarra amefunguka mazito baada ya tuhuma na kashfa ambazo zimekuwa zikiendelea miongoni mwa wachambuzi, waandishi wa habari pamoja na wadau mbalimbali wa soka kuhusiana na nidhamu yake. Sasa ikumbukwe Young Africans leo walikuwa na press kwa maana ya mahojiano na vyombo vya habari kujibu maswali yote ya waandishi wa habari, na moja kwa moja Djigui Diarra kwa nafasi yake akitoa ya moyoni na akionyesha ni kwa namna gani bado yupo reality au yupo sahihi kwa kile ambacho anakifanya. Ni vile tu watu wanatafsiri matukio kwa mihemko, naweza nikasema hivyo kwa sababu sio kila ambacho anakifanya kwamba ni kibaya sana kwa afya ya mpira wetu, hapana, lakini ni watu tu wanashindwa kuchukua tahadhari juu ya afya za wengine. Djigui Diarra amezungumzia kuhusiana na tukio lile lililotokea golini pale wakati anaenda kudaka mpira ule na namna ambavyo alipushiwa. Watu wengi wanasema kwamba Diarra alianza yeye kumpush yule jamaa, mwisho wa siku akawa amesukumwa, lakini kiukweli ni kwamba Diarra alikuwa anamsogeza yule jamaa aache kumuharas, kwa sababu Diarra alikuwa kwenye sita ambayo ni ya kwake kabisa, yani ni eneo la kujidai la golikipa, na baada ya kuona mazonge amekuwa mengi, alimshtua refali akamwambia refa, kuna tukio hapa nafanyiwa, naomba ulinzi wako. Refali hakushtuka kwa chochote, yani refali aliona kama ni just a fair challenge, jambo ambalo lilileta madhara ambayo yalienda kutokea pale, kwa sababu Djigui Diarra baada ya kumbembeleza vile kocha refa, ilibidi sasa acheze. Wakati analukia ule mpira Djigui Diarra, kuna moment effect ambayo ilitokea pale. Moja ni yeye alipushiwa akaondoka. Sasa watu wanatafsiri kwamba Djigui Diarra yeye ndo alianza kumsukuma yule jamaa, lakini hapana, Djigui Diarra alikuwa katika eneo lake la kujidai ambalo ni eneo sahihi sana kwa golikipa kufanya moment zake za moment zake za kimajukumu, lakini ikatokea amepushiwa, jambo ambalo halikumfurahisha yeye. Sasa Djigui Diarra anaeleza kwamba unajua, unapokuwa kuna emotion au uko kwenye hisia kali za kutolewa kwenye leli, kuna vitu vingi sana vinakuja kichwani. Sasa inahitaji muda ambao watu wanatakiwa kuku calm downs kwa lugha nyepesi ambayo si ya kinguvu. Ukiangalia wakati anaenda kumuface refa, refa alimkazia. Inawezekana kuna majibizano pale alikuwa anaendelea, maybe hawakuelewana kwa sababu Djigui Diarra anaongea Kifaransa na Kiingereza, lakini refali anaongea Kiswahili. Pengine pale walitofautiana kwenye maelewano, ndicho kilitokea kwamba kila mmoja akaona ni dharau. Na ukija kuangalia utaona refali alitoa kadi, lakini baada ya hapo alirudisha. I don't know ni kwa nini alifanya vile, kwamba kadi ikitoka huwa hairudi tena, lakini yeye alirudisha. Ni jambo ambalo pia lilizua maswali kwa watu. Djigui Diarra anasema kwamba unapo compare au unavyotafuta performance ya mchezaji, muangalie mchezaji mwenyewe, usiangalie mtu mwingine. So kitu ambacho yupo nacho Djigui Diarra screen protector, inawezekana hakuna mwingine ambacho yupo nacho. Sasa zinatengenezwa sera, figisu na kampeni za kutaka kumuondoa kwenye reality yake au kwenye ubora wake. Ni jambo ambalo viongozi wa Young Africans wanapaswa kumlinda Djigui Diarra. Propaganda zinazotokea wao wakae kimya au wajaribu namna nyingine ya kudefend, kwa sababu mpira mwisho wa siku ni figisu ambazo ukiwa vibaya unaweza ukapigwa fitna za nje nje, ambapo ukatoka kabisa kwenye reli. So jambo la msingi ambalo linapaswa kufanyika ni kwamba viongozi wawe makini, wawe macho ku defend, kuwalinda wachezaji wake, kwa sababu mwisho wa siku linaweza likatokea jambo ambalo hata wao hawatakuja kuamini kwamba Djigui Diarra huyu ambaye walikuwa wanamkubali akashuka kiwango. Kuna kipindi fulani hivi Aziz Ki alishuka kiwango kabisa mpaka watu wakaanza kusema analewa na nini, lakini zile ni fitina ambazo zinafanyika ndani na nje. Kwa hiyo viongozi wanapaswa kusimamia mamlaka, madaraka na Mbinu ili kuweza kuwalinda wachezaji wao, kwa sababu ukimlinda mchezaji lazima na yeye atakuonyesha thamani ya kile ambacho unakionyesha kwake. Kwa hiyo Young Africans wanapaswa kusimama kidete kumlinda Screen Protector kwa hizi propaganda ambazo zinaendelea. Apart from that, yani mbali na hilo, nadhani anaweza wakampoteza katika mazingira ambayo si ya kutarajia na ya kufikirika kabisa.